Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa muungano wa Mlima Kenya na jamii ya Mulembe iliyoko sehemu ya magharibi mwa Kenya ni tiketi ya ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Gachagua aliyesema haya alipowahutubia waandishi wa habari huko Makunga katika eneo la Kakamega mbele ya fainali ya awamu ya sita ya kipute cha Cleo Malala, huku akiitaka jamii hiyo iliyo na idadi ya pili nchini kuungana na kusema kwa sauti moja. Mwanahabari Bramwell Bwire alikuwa sehemu hiyo na sasa anaripoti.
Kwa mara ya kwanza tangu kubanduliwa afisini, Rigathi Gachagua alikuwa mgeni rasmi kwenye makala ya sita ya Cleo Malala Super Cup inayojumuisha kaunti tano za ukanda wa Magharibi, huku akiashiria kutaka muungano wa kisiasa na jamii ya Magharibi. Gachagua alikuwa mwepesi wa kusema kuwa kuna uwezo wa kutoa mwelekeo wa kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We'll be having a conversation in the new year. How do we now come up with a formula of how to come up with responsible leadership?
You ain't seen nothing yet. Western will chart our own course.
Kabla ya kuhudhuria kipute hicho, Gachagua alikuwa na kikao na waandishi wa habari na hapa akapaza tena sauti yake kufuatia visa vya utekaji nyara vinavyoendelea. Mara hii Gachagua akielekeza vinyembe vyake kwa Rais William Ruto kwa kukosa kutekeleza ahadi yake ya kukomesha visa hivyo.
They are left to desperate acts of trying to stop our meetings.
Walioandamana na Gachagua akiwemo kinara wa DAP Eugene Wamalwa na mwenyeji wao na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, wakidokeza kuwa huenda kukarejelewa maandamano ya Wakenya kufuatia kutotimizwa kwa ahadi za Ruto kwa Wakenya.
Kama itafika mwaka mpya tarehe 1 na watoto hawa hawajapatikana, haitakuwa tena ni kumuomba, itakuwa sasa ni Wakenya wajitokeze.
Atu abduct sisi wote tujue kwamba abduction ni jambo la kawaida hapa.
Ziara yake katika kaunti ya Kakamega inajiri siku moja tu baada ya mkutano wake mwingine huko Nyandarua kuvurugwa. Bramwell Bwire, KTN